Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Tunaweza tukasema hizi ni moja ya sababu iliyosababishwa Yanga kupigwa ugenini na USM Alger. Yanga imeanza vibaya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika baada ya jana usiku kupokea kichapo cha mabao 4-0 kutoka kwa USM Alger ya Algeria kwenye uwanja wa Julai 5, 1962. Yanga walitawaliwa sehemu kubwa ya mchezo huo huku wenyewe wakifanya mashambulizi ya kushtukiza langoni kwa wapinzani wao. USM Alger ambao mwaka 2015 walitinga fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na kuchapwa na TP Mazembe walipata bao la kwanza dakika ya 4 tu likifungwa na Oussama Darfalou, huku la pili likifungwa dakika ya 31 na Farouk Chafai kwa kona na mpira ukimkuta mfungaji akiwa peke yake baada ya mabeki wa Yanga kuzembea kumkaba. Ilikuwa ni bahati kwa Yanga kumaliza kipindi cha kwanza ikiwa imefungwa mabao machache baada ya kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa na wenyeji wao wakikosa mabao kadhaa ya wazi. Bao la tatu la USM Alger lilifungwa na Abedamane Meziane dakika ya 54, huku la nne likifungwa na Zemamoche dakika ya 94. Yanga katika mchezo wa jana ilikuwa imejaa wachezaji wasio na uzoefu wa michuano ya kimataifa baada ya kuacha karibu wachezaji wote wa kongwe jijini Dar es Salaam kutokana na matatizo mbalimbali, ingawa inatajwa kuwa wengi waligoma kutokana na kudai malimbikizo ya mishahara yao. Nyota kama Ibrahim Ajibu, Kelvin Yondani, Thabani Kamusoko, Donald Ngoma, Amis Tambwe, Obrey Chirwa, Nadi Harub Cannavaro na Papi Kabamba Tshishimbi wote walibaki Dar es Salaam. Wachezaji wa Yanga jana walionekana hawana morali katika mchezo huo na ilionekana kabisa kwamba kuna kitu wanakikosa. Wachezaji wa Yanga walioanza katika mchezo wa jana ni Rostand Yus, Hassan Kesi, Andrew Vincent Dante, Abdalla Shaibu Ninja, Gadiel Michael, Saidi Makapu, Juma MAHADHI, Rafael Daudi, Pius Buswita, Godfrey Mwashiuya na Yusufu MHILU ambaye alichezeshwa kama striker pekee. Mchezo unaofuata wa CAF, Yanga itakuwa nyumbani kuwakaribisha Rayon Sport ya Rwanda Mei 16 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo itacheza na Gor Mahia ya Kenya ugenini Julai 18. Katika mchezo mwingine wa kundi D jana, Rayon Sport ikiwa nyumbani ilazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Gor Mahia ya Kenya. Hizi ni sababu pekee ambazo unaweza ukasema Yanga ikafungwa na USM Alger ikiwa ugenini mabao 4-0. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Na ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Asante na kwaheri.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.